بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. قال الناظم رحمه الله تعالى: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. Kianza na baiti hii ya nne, qala rahimahullahu ta'ala, akitaja masahaba akasema walikullihim qadrun ala wa fadailu, masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wana vyeo vya hali ya juu, wana manzila na manazil za hali ya juu. Walikullihim qadrun ala, yani manazilun aliya, wana vyeo vya hali ya juu. Wa fadail, na pia vile vile wana ubora. Masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wana ubora na wote wana vyeo vya juu kabisa, na wote wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wote walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhum waradu anhu, hawa wote Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia. Kwa hiyo masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora na wote wana ubora wao, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, na hii khitab ni aula kulekea wao kabla ya wengine, alipoambia kuntum khayra ummatin, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hii elekea kwa masahaba min babi aula. Na kauli ya Allah, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Kwa hiyo wayattabi' ghayra sabilil mu'minin, yoyote ambaye atafuata njia ambayo si ya hawa waumini, na waumini waliokusudiwa hapa mimbabi aula ni nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni dalili katika dalili za ijmaa, kama alivyotaja al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwamba hii ni dalili ya kuonesha ijmaa ni hujja. Wayattabi' ghayra sabilil mu'minin. Kwa masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora, lakinna as-siddiq minhum afdalu, lakini Abu Bakar radhiyallahu anhu ndio bora kuliko wote. Wote ni bora, lakini Abu Bakar ni mbora zaidi kuliko wote. Na salaf hawajakhtalifiana kwamba mbora katika masahaba ni nani? Abu Bakar radhiyallahu anhu, kisha nani? Kisha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kisha Uthman, kisha Ali, kisha Uthman, kisha Ali. Na toka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa watu wakimkhiarisha Abu Bakar na Umar na Uthman, na Mtume alikuwa akilikiri hilo kama ilivyokuja kwenye Al-Bukhari, qala Ibn Umar kunna nukhayyiru baina an-nasi fi zamani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ibn Umar asema kunna nukhayyiru baina an-nasi fi zamani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fanukhayyiru Aba Bakr thumma Umar thumma Uthman. Ilikuwa tuwaboresha baina watu nani bora wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai, ikawa tasema mtu bora ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kawa yuasikie hilo wala hakulipinga, bali akalikiri sallallahu alayhi wasallam. Bal imekuja kwenye At-Tabarani, kunna naqulu wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam hayyun Abu Bakar thumma Umar thumma Uthman thumma Ali, wa kana yablughu dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala yunkiruhu, na ilikuwa Mtume lamfikia hilo wala halikatai. Kwa hii hadith ama hii athari ya Ibn Umar radhiyallahu anhu kwamba ilikuwa wakimtanguliza Abu Bakar mbele ya masahaba wote. Kwa hiyo Abu Bakar radhiyallahu anhu ndio sahabi bora baada ya mitume wote, yeye ndio sahabi, ndio mtu bora baada ya mitume sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote ni bora, lakini kwenye ubora huu wametanguliwa na Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Bal na hii ametaja hii itikadi hii, ameanza na itikadi hii rahmatullahi ta'ala alayhi, labda kwa vile alipata ibtila na mashia na marafidha waliokuwa wakiwatusi na kuwatuhumu, na paka leo wapo wanaowatuhumu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akataja kuonesha aqida ya Waislamu na aqida ya waumini ni kuwapenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Abu Bakar ni bora. Wengine wakafanya kutaka kulazimisha kwamba Ali ndio bora kuliko nani? Abu Bakar. Wote ni bora, lakini Abu Bakar ni bora zaidi. Bal Muhammad ibn al-Hanafiya, mtoto wa Ali ibn Abi Talib, Muhammad ibn al-Hanafiya alimuuliza babake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, man afdalu nnas, nani mtu bora zaidi? Ali ibn Abi Talib akasema Abu Bakar, ni Abu Bakar. Qala thumma man, akamuuliza kisha baada ya Abu Bakar nani? Qala thumma Umar, kisha ni Umar. Kisha hakuendelea kumuuliza, sema nikaogopa sije nikamuuliza, akasema ni bora kuliko Uthman, wakati Uthman ni bora kuliko yeye. Hakumuuliza, hakuendelea, akamuuliza bora nani? Akasema Abu Bakar. Wa pili nani? Akasema ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa man ahabbu nnasi ilaika, akasema nani? Abu Bakar. Nani wampenda zaidi katika, aliulizwa man ahabbu nnasi ilaika, akasema Aisha radhiyallahu anha. Akaulizwa min arrijal, akasema abuha, babake. Kwa hiyo wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapenda zaidi ndio wale ambao mashia na marafidha wawachukia zaidi. Kwa hiyo wamekhalifiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume watu ambao yuwapenda zaidi wao ndio wanaomchukia zaidi, na wakaja na shubuhat kwamba waligeuza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtuhumu Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa'alima ma fi qulubihim, alijua yaliyomo ndani ya vifua vyao, wasema alam ya'lam ma fi qulubihim, Allah hakujua. Kwa hiyo wakamtuhumu Allah subhanahu wa ta'ala na matusi hayo wakayapeleka kwa Allah na kwa mtume wake na kwa waumini wote. Kwa hiyo walikullihim qadrun ala wa fadailu lakinnama as-siddiq minhum afdalu. Kwa hiyo Abu Bakar ni bora kuliko masahaba wote, tofauti na kauli Ibn Hazm al-Andalusi aliyekhalifu kwenye hili rahmatullahi ta'ala alayhi, ni katika wanachuoni wa ahli sunna, lakini yeye ameona kwamba wake za mtume ni bora kuliko masahaba wote, na dalili yake akasema kwamba kwa vile mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa kwenye daraja ya juu kabisa ya janna, sah? Mtume na Abu Bakar, nani atakuwa daraja ya juu kabisa ya janna? La shaka ni mtume sallallahu alaihi wasallam, na wake zake watakuwa naye. Kwa ikiwa watakuwa pamoja kwenye manzila na wengine wako manzila chini, kuonesha hawa ni bora zaidi, lakini si sahihi. Hii ni tabaan, si istiqlal. Kwa hiyo haihukumiwi tabaan kwenye asli ya istiqlal. Ni kama kusema maneno haya, ni kama kusema tajiri mkubwa, alafu kuna matajiri wengine ambao yule amewazidi kwenye utajiri, kisha yule tajiri ana mfanyikazi wake, yule mfanyikazi wake uko na yule tajiri mkubwa, yule anaemeka mambo ya kheri. Huwezi ukasema huyu mfanyikazi ni bora kuliko hawa matajiri wengine kwa kuwa huyu yuko naye. Hapana, kwa sababu hii ni taba, si istiqlal. Kwa hiyo haiambiwi hivyo. Kwa hiyo pia huwezi ukasema kwa kuwa yule ni mwanachuoni basi mkewe ni bora kuliko mwanachuoni yule ambaye yuko chini yake, kwa sababu ile ni taban, si istiqlalan. Kwa hiyo si sahihi maneno ya Ibn Hazm rahmatullahi ta'ala alayhi. La shakka kwamba Abu Bakar radhiyallahu anhu ni bora kuliko masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na fadhail za Abu Bakar radhiyallahu anhu ni nyingi. Tukisema tazungumzia fadhail za Abu Bakar peke yake ataka mihadhara ambayo haitapungua mitano labda. Kwa hiyo fadhail zake ni nyingi sana. Kisha akasema baada ya kutaja ubora wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim na kwamba Abu Bakar ndio yatangulizwa, kisha akasema wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fahuwa al-karimul munzalu. Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fahuwa al-karimul munzalu.
Kwenye baadhi ya nusakh imethibitishwa alqadim, kwenye baadhi ya nusakh imekuja alhakim, kwenye baadhi ya nusakh imekuja alazim. Kwa hiyo na haisifiwi Allah, hasifiwi kwa sifa ya alqadim. Kwa hiyo ni khata, alqadim si sawa kwenye hii bait. Hapa kwenye kitabu changu pia imeandikwa fahuwa alqadimul munzalu, lakini usahihi ni fahuwa alkarimul munzalu, kwa sababu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mwenyewe kwenye Tisiniya hathibitishi, yuakataa hii lafdhi ya kusifiwa Allah kwa alqadim. Kwa hiyo alkarim, fahuwa alkarimul munzalu au fahuwa alhakimul munzalu, fahuwa alazimul munzalu, waweza kuthibitisha kwenye moja hizi tatu, lakini si alqadim. Qala wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi, yani aqulu nasema qawlan bil lisan wa i'tiqadan bil janan, kwamba nasema kuitakidi kwa moyo wangu na kusema kwa ulimi wangu. Fil qur'ani ma jaat bihi, nathibitisha yale yaliyokuja kwenye Qur'ani kwamba hii Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, si makhluq. Qur'an ni maneno ya Allah, ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani si kiumbe, Qur'ani ni sifa katika sifa za Allah. Allah yuwasifiwa kwa kuzungumza, Allah yuwazungumza, wakallama Allahu Musa taklima. Kwa hiyo kuzungumza na maneno ni katika sifa zake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sifa ambaye Allah ni msifiwa nayo haiwezi kuwa ni kiumbe, kwa sababu kiumbe kina naqs. Ukisema Qur'ani ni kiumbe, umemsifu Allah subhanahu wa ta'ala na upungufu, kwa sababu Qur'an ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kiumbe. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah, kalam Allah. Kwa hiyo ikaonesha Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, minhu bada wa ilayhi ya'ud, yalianza kwake na yatarudi kwake. Maana yatarudi kwake bimaana hii Qur'an mwisho wa wakati itaondoshwa, watu watamka, watafungua misahafu, hawatapata chochote, Qur'an itakuwa ishaondoshwa. Hii ni katika alama za mwisho za kiyama, Qur'ani kunyanyuliwa, yani watu watasahau, takuwa hakuna, haitabaki kwenye nyoyo wala kwenye misahafu hakutabaki chochote. Na hii ni alama ya akhiru zaman, ndio maana minhu bada wa ilayhi yaud. Kwa hiyo aqulu fil Qur'ani ma jaat bihi ayatuhu, nasema kama vile Qur'ani ilivyokuja kuthibitisha ni kalam, Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Qur'ani si kiumbe. Na hii wamepinda katika waliopinda katika ahlul bid'ah, katika Mu'tazila na al-Kullabiyya na al-Maturidiyya na al-Ash'ira, wote hawa ni vipote waliosema Qur'ani ni nini? Ni kiumbe. Wao wasema Qur'ani ni si maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hasifiwi kwa kalam. Maneno wakajitatiza akili zao, wakazungumza kwamba haya mutakallim, mwenye kuzungumza manake ni yule maneno yaliyotoka kwenye roho, hata kama hana uwezo wa kuzungumza. Sasa maneno gani haya? Eti mutakallim ni yule anayezungumza, mwenye kufanya maneno, hata kama yale maneno yatakuwa ni kwa mwingine. Haya maneno ya Mu'tazila, yani manake wakikusudia, wakisema maneno ni batil, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipomuongelesha Musa alayhi salam akatokeza kwenye jabali, bimaana lile jabali ndio lilizungumza, jabali ni Allah, nake faala alkalam walau fi ghairihi. Kwa hiyo hii si yani ni ta'wil, ndio maana ikaitwa ahlul kalam, mubtadia wakaitwa ahlul kalam kwa ajili, baadhi ya maulama wasema ni kwa ajili ya mushkila huu wa khalqi alquran, mpaka wakaambiwa ni ahlul kalam kwa sababu maneno yakakithiri kwenye jambo hili, wakaitwa ahlu alkalam, wakazungumza tu kwa akili zao, wakakhalifu dalili. Kwa hiyo Mu'tazila na Almaturidiyya na Al-Ash'ira, na hizi sio kwamba nataja mapote kwamba hayapo, hayapo, wapo Ash'ira miji yetu, wapo Ash'ira hadana Allahu wa iyahum, wapo pia katika wanaojinasibisha na hivi vikundi ambao wapinga kwamba Qur'an ni maneno ya Allah, ni hawa waitwa maibadhi.
Maibadhi pia wakataa kwamba Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kiumbe, kwa sababu ukisema Qur'an ama maneno ya Allah aliyozungumza haya ni kiumbe, utalazimisha iwe mtu aweza kujilinda na kiumbe, kwa sababu katika dua alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusema a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq. Kwa hiyo a'udhu bikalimati llahi, najilinda kwa maneno ya Allah. Kwa hiyo hii ina maana mtu aweza kujilinda na nini? Na kiumbe. Ukisema kalam, maneno ya Allah ni kiumbe, kwa hiyo hapa twajilinda na nini? Na kiumbe. Waliyadhu billah, twajilinda na maneno ya Allah ambayo ni sifa katika sifa zake, wala si kiumbe. Na ukisema Qur'an ni kiumbe, italazimu kuwa Qur'an ina upungufu, kwa sababu kila kiumbe kina nini? Upungufu. Hakuna mkamilifu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukisema Qur'an ni kiumbe, bimaana Qur'an ina upungufu, na hiyo ni kufur, utakuwa umekufuru. Ndio maana ulama wakawa wakufurisha mwenye kusema Qur'an ni makhluq, Qur'ani ni makhluq. Na la shaka hawa wanaosema wana ta'wil, na wingi ni juhal, hawa hatuwahukumu biainihim, lakini hii qaul tusema hii qaul, mwenye kusema Qur'an ni makhluq basi huyu yuwakufuru. Na tushaeleza kwenye Nawaqidul Islam hukumu za mtu kumkufurisha mwingine, tukaeleza shurut na mawani. Kwa hiyo wa aqulu fil Qur'ani ma jaat bihi, kwa hiyo nasema kama ilivyokuja kwenye Qur'an ayatuhu, kama zilivyokuja ayat kueleza kwamba Qur'an ni kalamullahi ghairu makhluq, Qur'an ni kalamullahi ghairu makhluq, na Allah subhanahu wa ta'ala ameeka ahadi kuhifadhi hii Qur'an tofauti na vitabu vilivyopita. Ndio ataja Al-Baihaqi rahmatullahi ta'ala alayhi, Yahya ibn Aktham alitaka kumslimisha Myahudi, akamlingania kwenye Uislamu, lakini akakataa kuslimu. Akaketi baada ya mwaka, yule Yahudi akaja kwa Yahya ibn Aktham akamwambia mimi nimeslimu. Akashangaa, nilikulingania huku slimu, kipi kilichokufanya sasa uingie kwenye Uislamu? Akamweleza akamwambia, nimechukua Taurati nikaifanyia nasakh. Kufanya nasakh yani kunukuu maneno kaandika kwenye kitabu chengine. Kwa hiyo nikaiandika Taurat, nikaikopi, alafu nikaongeza baadhi ya maneno mengine nikapunguza, yani nikafanya vituko vituko, kisha nikaipeleka kwenye masoko ya Warraqin, wale watu wakaichukua na wakaisoma na wakaitendea kazi. Hawakujua kwamba kuna maneno nimefanya nini, nimeongeza. Asema nikafanya hivyo hivyo kwa Injili, nikachukua Injili pia nayo nikaongeza nikapunguza, nikawapelekea Manasara, nao wakaichukua wakaisoma na waitendea kazi. Asema nikaja kwa Qur'an nikabadilisha kidogo tu, kitu ambacho mtu si rahisi kutanabba, lakini nilipoipeleka kwa masoko, ilipoangaliwa tu kaambwa hii ni muharraf, hivi sivyo ilivyoteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema hiyo ndio ikawa sababu ya mimi kuslimu, nikajua kwamba hii dini kweli ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ameamua kuihifadhi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Yahya ibn Aktham mwaka ule alipoenda haj akakutana na Sufyan ibn Uyayna, akamwelezea hichi kisa, akamwambia naam, kwa sababu hilo lipo, wale Mayahudi na Manasara wamewakilishwa vile vitabu wavihifadhi wenyewe, bimastuhfidhu min kitabillah, bimastuhfidhu ustuhfidhu, yani wamewakilishwa vihifadhini wenyewe. Lakini Qur'an Allah hakutuwakilisha sisi tuihifadhi wenyewe, akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hiyo Allah akaweka ahadi kwamba hii Qur'an yeye mwenyewe ndo atafanya nini, ataihifadhi. Lakini hivi vitabu vilivyotangulia aliwawakilisha wenyewe wavihifadhi wenyewe, yeye hakuchukua ahadi hiyo, ndio maana vikafanywa tahrif, vikapotea. Hakuna asli ya Taurati wala Injili tena, labda mabaki baki, lakini yote imefanywa tahrif. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaihifadhi hii Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, ni sifa yake, isigeuzwe maneno yake chochote. Ndio maana maneno ya Allah yamehifadhika, hawezi kubadilika. Na baadhi ya mubtadia Wakaitakidi kwamba kwa kuwa Qur'ani ni mahfudh, basi pia italazimika, yani ni maneno kwa njia ya pili, maneno wasemwa na muhadithun, lakini sio kwa njia hii. Wao wasema hakuna hadithi ambayo ni maudhu, hakuna hadithi ambayo ni maudhu, na hili ameliashiria Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwenye Maarifati Ulumi al-Hadith. Kwenye Ulumu al-Hadith ameashiria kwamba wako baadhi ya mubtadi wasema hakuna hadithi maudhui. Kwa hiyo ndio maana wao wachukua hadithi yoyote. Kuna kipota ambao wao hadithi yoyote bora iseme qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wao wataenda nayo, hawataki kuhakikisha isnad, hawataki kujua hadithi je dhaifu ni maudhu, wao hawataki kujua. Na upande wa pili nao wakakataa hadithi zote, wakachukua Qur'ani peke yake, wakasema fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Haya, muamini hadithi gani tena baada ya aya za Allah? Kwa hiyo wao kuna watu ni Qur'aniyun. Huku Kenya ama Mombasa mimi sijawaona, sijui sijawaona, lakini Tanzania wapo wingi sana. Wachukua Qur'ani peke yake, wakapinga hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni ainu dhalala. Na hao wengine nao wakasema hadithi zote sisi twafanya nini? Twachukua, hatuchungi wala hatuangalii hadithi maudhui. Saa moja qisa la adri bi sihhati alqissa, kama alivyosema Sheikh wangu Sheikh Abdul Karim Al-Khudairi hafidhahu Allah Ta'ala, sijui kama kisa ni cha kweli, nimekinukuu kwa Sheikh Abdul Karim Al-Khudairi, na yeye pia asema sijui kama kisa ni cha kweli. Almuhim, mmoja alisema hakuna hadith maudhu, akapatikana na mtu akamwambia haya sawa, hakuna hadith maudhu, wasemaje kuhusu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sayukdhabu alayya, kuna watu watakuja kunisemezea maneno ya uongo. Wao sema hakuna hadithi ambayo ya uongo. Mtume asema kuna watu watakuja kunisemezea maneno ya uongo. Jibu ila jinasue hapo asemeje? Hakuna njia ya kutoka. Ima asema hiyo hadithi ya uongo, kwa hiyo umethibitisha kwamba kuna hadithi za uongo. Ama useme hiyo hadithi ni sahihi, uthibitishe kwamba zipo hadithi nyingine ambazo ni za uongo. Sijui umefahamu hilo jibu. Hiyo ni jawabu muskit. Yani ukisema hii hadithi sayukdhabu alayya, kwamba watu watanikadhibisha, na hiyo wasema hakuna hadithi za uongo, ni moja katika mawili. Ima useme hii hadithi ni sahih, ama useme hii hadithi ni ya uongo. Ukisema hii hadithi ni sahih, bimaana umesadikisha kwamba kuna watu watamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukisema hapana, hiyo hadithi uliyoleta si sahihi, ya uongo, ni kwamba ushathibitisha kwamba kuna hadithi za uongo. Kwa hiyo wapo mubtadi ambao wakataa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aqida ya Muislamu afaa aitakidi, afahamu kwamba maneno ya Allah, hii Qur'an, na miongoni mwake ni Qur'an, kwamba ni sifa katika sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakallamu mata shaa idha shaa, yazungumza Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote anapotaka, akitaka. Allah subhanahu wa ta'ala yuongea wakati wote akitaka. Kwa hiyo kuongea Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sifa zake, na Qur'an ni katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nataabadu bitilawatihi, twapata thawabu kwa kusoma, kwa kuwa twasoma maneno aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wa aqulu fil Qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fahuwa al-karimu al-munzalu. Al-karim ala wazni fa'il, yani karim, yani ni karim, yani yamekirimiwa kwa kuwa ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na al-munzal, yani yaliyoteremshwa kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya Jibril alayhi salam, yakashukishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuonesha kwamba Qur'an ni maneno ya Allah wala hakugeuzwa chochote. Angalia aya zilizokuja kuambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul huwallahu ahad. Nani yuambiwa aseme qul? Mtume. Naye yanukuu vile vile qul. Yani ukiambiwa sema kadhaa, utasema nawe sema kadhaa, ama utasema lile neno uliambiwa useme. Qul huwa Allahu ahad, yani ukasema huwa Allahu ahad. Lakini akisema sasa huwa Allahu ahad, kwa maneno yake. Sasa naye akanukuu vile vile qul huwa Allahu Ahad, yakanukuliwa yale maneno vile vile yalivyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile yalivyoteremka na Jibril na mtume akataja vile vile, kwa sababu si maneno yake, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tasimamia hapa biidhnillahi ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.